Guys, make your last prayers kabla niende. We muniombee tu bana, mi naenda. Nasikia nikaa sina uso na furafura kila eh. We, eh? Kandiete, wokuga ndegu atia. Ah, manzi, nimedishi spider bana manzi, this is happening to my whole face, man. Make your last prayers. Ah. Hadi mikono, man. Eh.
Ni mchekeshaji wa nchini Kenya ambaye anajulikana kwa jina la AQ9. Amejipatia umaarufu hivi karibuni. Ni bwana mdogo sana ambaye amekuwa akiweka content TikTok pamoja na Instagram zikionyesha akipika ama akila chakula, lakini vyakula ambavyo anakula vinakuwa vya ajabu ajabu. Kwa mfano, amewahi kupika popo akamla, amewahi kupika panya akamla, na kiukweli amekuwa akifanya hizi content za aina hii ambazo za kushangaza kidogo, kwa maana ya msosi ambao anakula. Sasa hapa kama ambavyo umemsikia anasema kwamba amepata reaction mbaya sana baada ya kuwa amekula spider ama buibui. Sasa sijui alimpika vipi, lakini naona kama reaction ambayo amepata ni kwamba anawashwa mwilini, ametokea vitu kama kuvimba hivi, kama allergy fulani hivi, ambayo kiukweli inaweza kuhatarisha maisha yake. Sasa ameshare hii hapa video katika Instagram, alafu akaandika, "If this is my last video, it has been fun entertaining you and risking my life as well. I love risks cause we live at risk. We all gonna die. LOL, much love comrade." So anachosema ni kwamba kama hii itakuwa ni video yake ya mwisho, basi imekuwa ni safi kuwaburudisha na vile vile kuhatarisha maisha yake, na anapenda hizo risk, na kwamba vyovyote itakavyokuwa wote tutakufa, kwa hiyo hajali. Mapenzi tele kwa watu wake. Sasa comments nyingi sana kwa kweli kutoka kwa watu mbalimbali. Naona DJ Pierra Makena hapa amemwambia Mukuru, "For people like us who love you and believe in your creativity, I know you can do content that does not harm your body and we still support you. You have a bright future as a content creator, so use it wisely, health first." So amemshauri tu kwamba angalie kwamba sawa wanapenda anachokifanya, lakini awe makini katika kuangalia vitu anavyofanya visije vikaathiri afya yake ama akajidhuru hivi. Amecomment hapa anasema mnanimaliza na comments hapa na niko kwa kitanda ya hospitali, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo bado yeye anaendelea kuchukulia kama comedy hapa. Mwingine anamwambia just go to hospital, all this for views and likes. Watu wanamshangaa. Oya, take your health very carefully. Watu wanamwambia hapa. Mwingine anasema seek medical help please, this is too much now, get well. All for clout, do you really think it's worth it? Kwa hiyo watu wanamshangaa kwamba yote haya kwa ajili ya kutafuta kuongelewa tu au kiki. Mwingine anamwambia we enda hosi bana, yani aende hospitali. Huyu anamwambia hey, he looks 60. Na ukimwangalia ana miaka labda 22, 23, ni kijana mdogo sana. Peter Parker in the new Spider-Verse. Unaona huyu kamtania hivyo, Spider-Man alianza tu hivyo, ama next tunakula spiders. Huyu ni ngamia man. Alafu sema you'll start flying after 1 week bro, make sure umepika ingine leo. Jipende bana, watu wanamwambia hivyo. Kwa hiyo wengi wanamwambia pia yote haya kwa ajili ya kutafuta kuongelewa kweli. Ngai, take it serious, go to hospital please. Huyu mwingine anasema man, we enjoy your stunts but you gotta go slow on them and get medical help. Kwa hiyo unaona hapa wengi wameonyesha kushtushwa na hiki ambacho amekifanya. Ukienda kwenye Insta story vile vile amekuwa akielezea kinachoendelea hapa. Mwisho aliweka hii hapa picha, angalia anavyoonekana. Yaani hii sura yake, mi wakati naitazama hii kwenye Nairobi Gospel Club nikahisi labda ni mzee yuko hivi, kumbe ni kijana. So hii hapa ni reaction ambayo imetokana na hicho ambacho amesema kwamba amekula buibui ama spider. Sasa huku mwisho akasema uzuri yangu sitawahi wapostia till mnichangie pesa hospitali. Bro, mlini promise nikikufa mta pull up kwa mazishi yangu Kenya mzima na msaidie familia yangu kupanga mazishi. Kwa hiyo ameendelea kuweka comment pia, mko convinced sasa content yangu sio scripted. Kwa hiyo unajua wengi wanahisi ni hivyo wanatafuta kuongelewa. Sasa hapa amekuja kusema kwamba ni kama vile akaandika mtu mwingine. AQ9ine has been admitted after his chest started aching and fever was at 48 degrees. Ama keep you updated. Kwa hiyo anachosema ni kwamba amelazwa hospitali kwa sababu kifua chake kinauma na vile vile joto lake limepanda mpaka nyuzi joto hiyo 48. Kwa hiyo ni kwamba ni kubaya kama wenyewe wa Kenya wanavyosema. Aliyeandika hapa ni Boris Wanja, ni mtu ambaye ni rafiki yake. Aba huyu Boris Wanja ndiye ambaye ameandika hii kwamba jamaa Amelazwa hospitali kwa sababu ya hii stunt ambayo ameifanya. Ni hatari sana hiki ambacho amekifanya, kama ambavyo unaona reaction, mwili mzima unamwasha, vinatokea vitu usoni kama allergy fulani hivi, na bila shaka atapewa matibabu, atapewa antivenom ama vitu gani ambavyo vya kumweka sawa, ili sumu ambayo imetokana na kama kweli amekula spider iweze kutoka na aweze kupona. Lakini kama ambavyo wengi wanasema, inabidi haijali afya yake. Yote haya ni kwa ajili ya kupata views na kupata comments na nini, lakini vitu vingine ni hatari mno. Nimeona, nimeshangaa, anapika mwenyewe, kapika popo, kamla, kapika panya, kamla na vyakula vingine vya ajabu kabisa. So ndo hivyo, tutaendelea kuupdate pale ambapo tutakapopata taarifa ya afya yake inaendeleaje. Nafahamu kwamba utakuwa na hamu labda kujua sura yake ya kawaida ikoje baada ya hii reaction, kwa sababu hii sio sura yake. So hizi hapa ni picha zake alivyo kawaida, halafu angalia jinsi ambavyo hiyo reaction ilivyombadilisha. So yeye yuko hivi,